Huenda kama kuna mtu anafikiria kwamba sisi kama GSM tunanufaika na kitu chochote Yanga, sisi tunachokifanya ni kutumia gharama kuiweka hii timu kwenye level ambayo inastahili kuwa on daily basis. Na hakuna.
Target ya GSM ni nini?
This is a very good question. Tuna mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mfupi ni huu. Kwanza kutengeneza stability kwenye timu. Huo ndio mpango wa muda mfupi. Lakini mpango wa muda mrefu ni kuitegemea transformation, which is the biggest project ya Young Africans, kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo. Mabadiliko haya yatatutengenezea stable management. Mabadiliko haya yataweza kufungua milango ya investors. Mabadiliko haya yatafungua kiwango kikubwa sana cha fan engagement, ushirika wa wanachama kwenye timu yao. Leo hii mimi na wewe tunajua Yanga inapendwa na watu nchi nzima.
Of course.
Leo timu imekwenda Mbeya, ukifika kule utaona itakavyopokelewa. Itatoka pale itakwenda Sumbawanga, barabara nzima watu watakuwa wamejipanga kuipokea timu.
Tandazika.
Lakini nikuulize swali, hawa watu wote hawa ambao wanaishabikia timu, are they adding financial value? Wana contribute kitu chochote kwenye fedha kwenye timu yao?
Hapana. Ni cheleko cheleko na ndelemo tu.
Kitu ambacho hakiisaidii timu kwenye upande wa mahitaji yake ya kubeba gharama zao za kila siku. Fan engagement sasa, ambayo ni sehemu ya mabadiliko haya ya mfumo, inakwenda kufungua milango ya wanachama na mashabiki ku add financial value, kuchangia kiuchumi kwenye klabu yao. Hicho ndio kinachokwenda kutokea. Kwa hivyo ukiwa na wanachama ambao wanalipa ada zao, tunaenda kufungua mlango wa mashabiki pia. Hilo ni group jingine la watu ambao hawahitaji kuwa wanachama.
Yeah.
Wao wanataka tu kuwa mashabiki, waone timu yao inafanya vizuri. Ukiweza pia kufungua mlango huo, tunakuwa tuna milango ya mwanachama na mshabiki ambaye analipa ada zake. Zile ada zitakwenda kuibeba hii club kwa kiwango kubwa sana. Nitakupa mfano. Kwa mfano Young Africans sasa hivi na wanachama ambao wanatakiwa walipe shilingi 1,000 kwa mwaka, kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka ni 12,000. 12,000 ukipata wanachama milioni 1 nchi nzima.
It's almost 12 million.
You're talking of 12 billion.
12 billion, thanks, yeah.
12 billion. Yes. 12 billion inaendesha timu yako milioni 1.
Unasema wanachama milioni 1 nifikie 1,000, okay.
Unazungumzia ambayo inaweza kuendesha club kwa miaka 2 bila kumuuliza mdhamini hata shilingi.
12 billion. Per year kabisa. It's sustainable kabisa.
Kwa hivyo utaona tu kwamba klabu yetu haijaweza kutumia potential ya wanachama wake kuifanya klabu iendelee. Kwa hivyo ukiweza kufungua hii milango, wanachama wakaweza kucontribute shilingi 1,000 tu kwa mwezi, ambayo ni 12,000 kwa mwaka, una uwezo wa kukusanya pesa nyingi ambazo pesa hizo zitakuja kuibeba klabu yake kwenye gharama za uendeshaji, kwenye kusajili wachezaji, kwenye kujenga viwanja vya mazoezi, kwenye kuifanya timu ilipe mishahara, ifanye gharama zake zote. Kwa hivyo na sisi kama GSM hatukuona kuna sababu ya kukaa mbali, tulileta La Liga kuja kuongeza thamani ya uendeshaji wa klabu. Kwenye ile kamati ya mabadiliko ya mfumo, La Liga walikuja kama washauri pale kuwaeleza watu wa kamati mfumo sahihi wa kuendesha klabu ukoje, klabu inapataje mapato, idara vipi zinaweza kuchangia thamani ya club financial. Hicho ndio kitu ambacho kilifanyika.